Can progress the newfound partnership and relationship that is currently being spearheaded by my elder sister, and I have committed that I will support her in ensuring that this region continues to be united, continues to speak with one voice, and we can continue to build the relationship between our peoples. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Tanzania ya kwamba mko na marafiki, mko na ndugu, mko na jamaa zenu wa kutoka Kenya, na tunataka kufanya kazi pamoja na nyinyi, tunataka kushirikiana pamoja na nyinyi, na tunataka kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa. Hatuwezi, vile mama amesema, hatuwezi kugawana umaskini na njaa, lakini tunaweza kugawana utajiri na opportunity, na utajiri na opportunity tunaweza kuzikuza pamoja. So I want to tell you, my good brothers and sisters in Tanzania, ile historia ya zamani ya kidogo mabishano tumeyaweka nyuma yetu. We want to build a relationship that is mutually beneficial. Tunataka Watanzania wafaidike, tunataka Wakenya wafaidike, kwa sababu Wakenya wakifaidika ni ndugu zao Watanzania wamefaidika, na vile vile ndugu zetu Watanzania wakifaidika, na sisi pia kama Wakenya tutafaidika. We want to grow this region together. We want to grow our economy together. We want to grow the relationship as East Africans together. And there is a lot that we can share when we work together. I have committed to President Samia Suluhu that she can count on my support, she can count on my goodwill, and her government, and my government is also going to be available to work for the mutual benefit of the people of East Africa and the people of our two countries. Naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi na mimi ndio chief ya mahasla, so tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Ile msingi wale waliotutangulia, Rais Nyerere, Rais Jomo Kenyatta, wamejenga hii msingi ya uhusiano mzuri ama mwema kati ya nchi zetu hizi. Sisi ambao tumekuja baada yao, tunataka kujenga kwa hiyo msingi ya kuunganisha watu wa jumuiya ya East Africa kwa pamoja, na ili tuweze kufaidika sote tukiwa tunajenga uchumi zetu na tukiwa tunajenga nchi zetu. Nimeshukuru sana, poleni Kiswahili yangu kidogo ni lukumba lukumba sijui, lakini ndio hivyo sasa, tutazoeana, tutaendelea, nafikiri tukija mara mbili tatu hii Kiswahili tutaielewa. So asanteni sana, tunawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Shukran sana. Baada ya kusikiliza viongozi wa nchi hizo mbili, Mheshimiwa Ruto Samoei, William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ningependa kumkaribisha Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki, Dr. Stergomena Tax kwa ajili ya joint communique au tunaweza kusema taarifa ya pamoja au makubaliano ya pamoja. Karibu sana Dr. Tax.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri wenzangu wote kutoka pande zote mbili mliopo, makatibu wakuu pande mbili, nikitambua Tanzania pia ina pande mbili, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari, nimepewa jukumu la kusoma communique na nakwenda moja kwa moja kusoma communique. Communique hii imeandaliwa kwa Kiingereza ili kwa manufaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo mtatusamehe kwa hilo, lakini tunaweza kuitafsiri hapo baadaye. A joint communique issued on the occasion of the working visit by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, CGH, President of the Republic of Kenya to the United Republic of Tanzania, held from the 9th to 10th of October 2022. Number one, at the invitation of Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, paid a two-day working visit to the United Republic of Tanzania from the 9th to the 10th of October 2022. Number two, the visit by His Excellency Dr. William Samoei Ruto was the first working visit made to an African country following the Kenya general elections held on the 9th of August 2022 and his appointment as the fifth President of the Republic of Kenya. Number three, His Excellency Dr. William Samoei Ruto was accompanied by Madam Rachel Ruto, the First Lady of the Republic of Kenya, and the senior government officials. Number four, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, congratulated the government and people of Kenya for the peaceful and successful election, and His Excellency Dr. William Samoei Ruto for winning the election. Number five, while in Tanzania, the two heads of state held fruitful discussions on the status of bilateral relations between the two sister countries. The two leaders reaffirmed their shared commitment to strengthen the spirit of solidarity between the two countries and between their people. Number six, the two heads of state also discussed ways and means to further strengthen cooperation that happily exists between the two countries and pledged to further enhance collaboration in various sectors of common interest, including in trade and investments, tourism, infrastructure development, energy, defense and security, immigration, border demarcation, and regional cooperation. Number six, the two heads of state reiterated their commitment to the Joint Commission for Cooperation, JCC, established with a view to advance and strengthen cooperation between the two countries. The two heads of state further underscored the importance of holding midterm review sessions to make follow-up on the implementation on the agreed areas of cooperation. Waheshimiwa marais, na tumesikia maagizo kwamba hii JCC ikutane kabla ya Disemba na tutafanya hivyo, waheshimiwa marais. Number eight, the two heads of state further reiterated their commitment to the Technical Committee, GTC, on trade and urged the committee to fast-track the negotiation and resolve the outstanding non-tariff barriers that slow down trade between the two countries. And this was emphasized even here, and we commit that we are going to do that, Your Excellencies. Number nine, the two heads of state reiterated the commitment of their governments to continue collaborating at regional, continental, and international levels within the framework of the East African Community, the African Union, and the United Nations with a view to cooperate on various issues of common interest. Number 10, At the international level, the two heads of state agreed to deepen their cooperation in regional and international organizations on issues of mutual interest. They underlined the importance for the EAC region to speak with one voice on global challenges such as climate change, the fight against terrorism, the reform of the United Nations Security Council, international migration, as well as the implementation of Sustainable Development Goals. Number 11, at the conclusion of the state visit, His Excellency Dr. William Samoei Ruto reaffirmed the Kenyan government's commitment to further strengthening the existing bonds of friendship and mutually beneficial cooperation between the two countries. Number 12, His Excellency Dr. William Samoei Ruto also expressed his profound gratitude and appreciation to Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the government and the people of the United Republic of Tanzania for the warm reception and hospitality accorded to him and his delegation during the visit. Finally, His Excellency Dr. William Samoei Ruto extended an invitation to Her Excellency Samia Suluhu Hassan to visit Kenya. Number 14, Her Excellency Samia Suluhu Hassan thanked His Excellency Dr. William Samoei Ruto for undertaking the working visit to the United Republic of Tanzania and for his assurance to continue working closely in strengthening bilateral relations between the two countries. Her Excellency Samia Suluhu Hassan expressed her sincere gratitude to His Excellency Dr. William Samoei Ruto for honoring her invitation and for the open and fruitful discussion they held in a warm and cordial atmosphere. Done at Dar es Salaam on this day of the 10th day of October 2022. Na huo ndo mwisho wa communique. I present Your Excellencies.
Shukran sana Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Tax Stergomena. Na mpaka hapo tumefika mwisho, takriban mwisho wa shughuli yetu hii. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaandalia wageni wake chakula cha mchana. Kwa hiyo karibuni sana. Naomba tuwape ruhusa watangulie kwanza viongozi wetu, halafu wengine mtapewa utaratibu wa kwenda kwenye chumba cha chakula cha mchana. Karibuni sana.